Hello guys, welcome back to my channel. Kama hujani subscribe, ni subscribe. Subscribe tu saa hii venye nakupea 2 minutes, hiyo ni nakupea 13 seconds. 1, 2, 3, si ngumu sana. Finya tu hiyo subscribe. 4, 5. I hope hadi hapo sasa ume subscribe. So nataka nizungumzie hii story ya Ruto kuenda Mount Kenya. Unaona Gachagua alisema aje? Watu wa milima waruhusu Ruto aende, lakini watakuwa na charge. Watakuwa na charge kuattend tu hiyo kusema tu naingia nakuja Mount Kenya. Hiyo ni thao thao kila mtu. Kila mtu anapewa thao thao, inafaa usha confirm 1000 1000 from Ruto. Kukuja tu na kuita baraza, kuweka tu hizo mama muziki zake zianze kupiga makelele hapo hivyo, watu wajue ashakuja. Watu watembee tu kidogo, kuhudhuria tu hiyo rally yake. Kila mtu inafaa na confirm 2000. Kila mtu 2000, 2000, 2000, 2000. Inafaa akiongea tu kidogo hivi, kuanza kuongea una usha confirm. Confirmed 2000 from William Samoei Kipchirchir Ruto. 2000 you have received. Ndio sasa watu waanze kupokea huko. You have received 2000 from William Kipchirchir Samoei Ruto. Alafu hiyo ni kuattend tu. Sasa kuongea utakuwa unachukua dakika ngapi? Dakika 20 ni another 3000. Watu kusimama tu hapo hivyo ama kukaa ni another 3000. So niliona wamejaribu kuaji Ruto aende huko na do, aende na do kabisa, juu hata mambo zake na watu wanaweza predict tu, ni kawaida tu, atatenga mabilioni na tumegawa sehemu hii ijengee uwanja, majenzi wote wa milima wakuange wakicheza mpira hapa, ndio ataenda kusema huko. So ni hivyo tu, ni hivyo tu. So mi sijui kama wewe unaona aje. Ni president, ni kama watu wamechoka na Ruto. So I don't know kama pia umechoka naye, venye watu wa mlima wamechoka naye, sasa wanaanza kumtoza ushuru pia yeye. Watu kuhudhuria event yake saizi takuwa nalipa. Kufika tu huko lazima kuwa akilipa. Kuongea atakuwa analipa, unalipa hadi dakika yenye atakuwa na consume ukimsikiza. Juu hajai change, mambo zake ni zile zile tu. Tumetenga, tutagawa, tutafanya, but hatuoni. Tunaona kidogo mambo na affordable housing zinakuja but haijaisha. Alafu hizi affordable houses itakuwa aje? Utakuwa unalipia juu kulipia na itakuwa ina bore. Maybe iwekwe tu ikuwe a bit cheap. Tuseme kama one bedroom iende hata kama ni 5000. Waset tu price moja tu, kama ni Nairobi one bedroom ya hizo affordable houses iende na, wanaziita unit, unit moja iende na hata kama ni 5000 si mbaya. Wakikuja ya huku maushago ushago, Nakuru, Kisii, waingie tena Kisumu, Migori, Homa Bay, hata one bedroom ikuwe 3000. Hivyo tu. Lakini akiweka ati unataka ku own hizo nyumba, it will be very difficult. Juu kwanza nyumba ziko kwa land ya government, na with the time Vitu zina develop, government itataka kujenga kitu fulani hata maybe hapo. Town zina grow, ita grow ifike mahali affordable houses ilikuwa imejengwa, uone hata hapo hivyo njia ingine inaweza pitia, watataka kuzibomoa, mtaenda wapi na mshalipia? So ikuwe tu kitu ya kulipa tu per month. Ikuwe tu kitu ya kulipa tu per month hivyo. Sikuwa ati oh, unalipa ati ukuwe ukilipa then you own it. Hiyo nao wametudanganya. Nyumba ikuwe tu ya kulipa per month kama kawaida, but rent ikuwe cheap. So ni subscribe bana. Ukifika hapo ni subscribe. Make sure you like and you comment. Thank you for now.